Inakuwaje bana, uko safi kabisa, bado nazidi kupiga mastori kibao sana, alafu namuona kuna mkali wa kwetu hapa Mr. Swanky OTR. Inakuwaje? Wacha nije hii side nyingine, alafu niweke hii mic, nadhani mwamba wangu ataniona. Inakuwaje bro?
Barida kabisa.
Uko poa?
Fiti.
Nakuona umechill anga umetulis kidogo tu, hauna maneno mengi, umeingia kwenye show unajiinginia show. Inakuwaje, uko poa?
Barida.
Fresh.
Uko vizuri.
Mbona mask mask hivi, labda mafua ama utaki ku
Sumbua na sitaki kumwambukiza yoyote.
Shughuli za semaje bro?
Alhamdulillah, linawaka jua alafu linatua.
Leo tumekuona kwenye hii event ya Talanta, iko hapa TNT. Labda baadhi umealikwa na umekuja kuona, unaonaje labda hii guest unaionaje hii?
Fresh, naona tu kama vijana wanajaribu kuonyesha vipaji vyao ambao ni njia moja ya kuinua. Yeah. So nimechelewa sana, nimekuwa kazi, lakini hizi dakika 5 zenye nimekuja nimejaribu kuona yanayojiri. Yeah.
Okay, kilichonileta hapa mwanzo ni kitu kimoja, na nadhani kuna interview tulikuwa tunafanya fulani hapa na msanii fulani anaitwa Sadi One, na akakutaja mwanzo akasema kwamba wasanii Malindi wamenyamaza sana, hawafanyi mziki tena sana, na akakutaja na akasema amekuinbox. Jamaa anaitwa Sadi One, mwanzo unamjua?
Saidi namfahamu.
Alisema kwamba wasanii wengi sana wametulia saa hizi, wamenyamaza sana kwenye game, wamenyamaza, hawafanyi mziki, na akasema Swanky ni mmoja wao ambao mara hii amenyamaza sana, hafanyi mziki tena, hafanyi mziki, ametulia, amechukua muda bila kutupatia mziki. Hiyo kauli unaichukuliaje?
Sasa ndio muda sahihi wao watoe miziki kama mimi sitoi mwanangu ama vipi? Nadhani soko liko tayari kumpokea yoyote. Sidhani kama ni lazima Swanky atoe mziki. Alafu hili jambo dogo sana. Sioni kama Saidi ana makosa kusema hivyo.
Okay, kuna mmoja aliingia pale kwa comment box akasema Saidi anajikosea sana kwa sababu Swanky ana minyama kibao ambao ameiweka kwa studio, ikitoka tu itakuwa ni mibenga bana. Ni kweli huo, kweli uongo?
Na nikasema hivyo.
Kuna msanii anaitwa Kenoveti. Kenoveti alipiga comment pale akasema kwamba kuna mziki ambao unakuja kutoka kwa Swanky hatari sana. Hivi unadhani labda hivi tutegemee, tutarajie kuna mziki ambao unakuja ambao unatuandalia?
Yeah, nadhani kila msanii ana formula yake, kila msanii ana strategy yake ya mziki. So sidhani kama ni poa strategy yako iambatane na strategy ya mtu mwingine. So kama msanii anaona ni sahihi kutoa nyimbo kila mwezi safi, kila anaona mpaka mwaka safi, kama ni baada ya miaka 3 safi. So strategy, kila mwanamuziki amejipanga na akona vision yake. Yeah, so mimi si kwamba sina ngoma, niko na ngoma nyingi sana. Na muda ukifika wa mimi nikihisi ni sawa nitoe. Yeah.
Hivi lini unatupatia mziki bwana bro? Kwa sababu tumechoka sana kusubiri, hata kama pia ni strategy pia tunahitaji pia. Mashabiki wameuliza sana, watu wengi wameuliza sana. Hivi lini
Sasa hivi sitaki kuwapatia siku lakini ama date, lakini karibuni natoa nyimbo na mtafurahia, mtaenjoy. Kimya sio kimya.
collab fulani hivi ama single kama hii, kama lini hivi?
Hapana, single.
Mwezi wa 9 hivi ama Disemba?
Sasa hivi tuko mwezi wa 9, si ndio? Huu mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Waziaminia sana bana, hongera sana na
Msikilize msemaji wangu kama ana la kuongeza.
habari tu, acha tutafute msemaji. Tabidi nimetafuta msemaji wa Swanky OTR. Oya mtu wangu, mtu wangu wa kamera.